Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari zenu za asubuhi hii ya leo. Asubuhi njema kwenu nyote ambao mko pamoja nasi tariki 10 mwezi wa 12 mwaka wa 2025, ambao kabisa sote kwa pamoja tuko wote hapa kwenye Holly Kivu TV na tunawaambia kwamba unaweza kurukia hata kwenye Twitter zetu ama X yetu na kutizama mapicha, mavideo, manini yote tumetia pale, ili kwamba upate kupata information ya mingi zaidi sana. Unaweza kuponda subscribe yako kwa wingi sana, ili kwamba upate kuwa pamoja nasi kabisa katika mambo yote tutaweza katika yeye atutiaye nguvu, wala hatuna boga, hatuna haya ya kutetea nchi ya mababu ama kutetea nchi yetu ambayo iliyotuzaa. Unajua baba yako hata awe mwenda bazimu ni baba yako tu, sababu alikuzaa, na mama hata awe kilema ni mama yako tu, sababu alikuzaa. Nchi yetu kisi yoyote iko, tutailinda, tutalinda nchi yetu na tutalinda uhuru wetu kila leo. Dani ni kusema Wakongomani hapana kuwa paniquer, msikuwe ba esclave ya malédiction. Tusikuwe ba esclave ya malédiction, lakini tukuwe ba esclave ya bonté, eh? Donc ni kusema wakati yoyote utakubali kwamba mwanadamu akumanipule, utakuwa esclave ya malédiction, na mtu mwenyewe anajiletea malédiction sans le savoir. Malédiction inatoka mkinywa yako wewe mwenyewe na inatoka kutokusikia. Wakati ambapo weye mwenyewe unakiri malédiction mkinywa yako, unakiri kitu kibaya. Nakwambia kama kumbuka kama hii dunia ilijengwa kwa kinywa. Kinywa. Mungu alisema iwe maji ikawa, iwe jua ikawa, iwe mwezi ikawa. Ni kinywa tu, yaani kinywa yako na njo inaweza kuwa arme ya kwanza ambayo adui anaweza tumia kwa kukamata mali na mahali pasipo wewe kupiga masasi. Nawaza mliviona Bukavu, kinywa tu FARDC kakimbia. Tuliviona hapa Goma, kinywa tu, kinywa tu FARDC ikafunga mizigo na mikeka ikaenda. Sasa tunataka tuambie hivi, sa formation yenye munafanyaka inakwaka formation ya kukimbia ya marathon, alafu sa mtakimbia mtaishia wapi? Batabasukuma mpaka mu volcan, mutapata, mutaona. Sange, Katogota, Luvungi, Kale, nani, Kiliba, Lubarika, kule kote M23 haiyafika. Kinywa njugo na iko tunatumika kinywa, kinywa tu na maintimidation za baninja ndio ziko zinatumika, kinywa na intimidation za baninja. Lakini bandugu yangu, tutafunguka macho mpaka lini? Wakati gani na shie tutakuwa tumefunguka macho? Tutafunguka macho mpaka wakati gani? Tutatoka mwaibi mpaka wakati gani? Tutatoka mwaibi mpaka wakati gani? Okay. Uvira batu wanasema mingi ho ilishaanguka, adui ameshaingia ndani, alishakuwa ndani. Okay, ça va. Fasi gani? Na Luvungi fasi gani?
Fasi gani? Lubarika fasi gani? Kalemi fasi gani? Hatukuwe tunaongea ukweli bandugu yangu, tusikuwe tunapandishiana masukari ndugu zangu. Ndiyo Kolomboka ni fana, niko fana wa FARDC, niko fana wa bazalendo venye wanafanya vya mzuri na FARDC yenye nafanya vya mzuri, niko fana wa nchi yangu. Kenye kizuri kinaonekana nchi yangu ndakisema, kwa sababu ni kizuri ambacho kinaonekana na ni sherti nikiseme, si lazima nikuye hapa nianze waambia hivi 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 vinye havina maana. Mimi sina faida na kitu kinye hakina maana. Hii route numero 5 Bukavu Uvira iko na shida sana. Nawaambiaka kama tulikuwa tunawaambia hapa kila wakati kama inafaa muangalie mzuri, inafaa mkue macho, inafaa mufanye hivi, inafaa donc kuangalia mzuri haiko tu kuangalia se kwenye M23 inashimamia. Wakati M23 ilikuwa inashimama pale Kamanyola, Wakati yote yenye inafanya iko pale Kamanyola, ilikuwa inapanga mipango na juzijuzi hapa niliwaambia kama Shina Rambo yeye peke iko Bukavu alikuya panga mipango ya jinsi gani anaweza kukamata Uvira, paske iko haya sana kwao kutoka mwinchi ya Kongo pasipo kukanyaga Uvira. Kwabo abo wanasema no, hii ni haya kuona hatutakamata Uvira na tunataka toka. Leo le 10 kuna bakia quelques jours, nasema ni 6 jours, ni le 16, kusudi byenye Amerika iliwaambia babitimize. Alors banajikuta abayafika Uvira na Red Tabara inaanza fanya nguvu yote ili kwamba idestabilize Burundi, idestabilize Burundi. Sasa awezi destabilize Burundi na abana base arriere, habiwezekani. Base arriere yabo walikuwa nasema itakuwa Uvira. Uvira ndio wanapasha tia base arriere yabo juu kama M23 inafika Uvira, ni kusema hivi bakitimiza ile yenye Amerika ilisema wakati banavitimiza ni kusema ile Uvira, Bukavu, Goma na kadhalika batakuwa bameongoza, donc batu yabo batakuwa wanaongoza ile mafasi, na ile mafasi ikiongozwa, donc ni kusema ile Red Tabara inapata nafasi ya kukuwa nachokoza Burundi kila siku. Alors njo balikuwa na besoin ya nini? Balikuwa na besoin bakamate njo Uvira, bakisha kamata Uvira bapatie couloir Red Tabara ili kwamba Burundi Bujumbura ikwe karibu sana kwa kupiga Gitega pale, Gitega pale ku maison presidentielle ya Burundi, na unaona kama pale itakuwa ni ville strategique ya kupiga Burundi mzuri sana, na Burundi itakuwa imekamatiwa tayari. Donc ni kusema Burundi yayo Uvira kikamatiwa, manake Burundi ndio inaweza kamatiwa. Juu Uvira kikamatiwa, manake basoda ya Burundi nabo biko faible. Uvira ikikamatiwa, manake basoda ya Burundi nao batonekana kama nabo biko faible na banaweza pigiwa. Uko unaona? Donc ni kusema hivi, wakati yenye Uvira inakamatiwa, Burundi inapasha kuwa macho, inapasha kuwa makini, sababu wasipo kuwa makini, ni kusema faiblesse ya Burundi itapita inaonekania Uvira. Donc Ikalemi ikikamatiwa, Luvungi ikikamatiwa, directement Barundi banakuwa faible. Haiko shie ndio tutakuwa faible puisque atupigane shipeke. Alors kama banatupiga na banapiga bale banapiga basoda ya Barundi Mukongo, eske unaona kama bakibafata Burundi si manake batabapiga tu? Uko unaona juu kwenye banapasha tia mire yabo ya kweli ni kuanzia Katogota kupanda mpaka Uvira, Na kwenda mpaka Fizi na ile Mamwenga mani kule njo kwenye Burundi inapasha tia ceinture juu bakivuke ile maceintures zenye ziko kule, unafikiri mwenyeko Murundi mwenye iko Mwenga atabakia kule Mwenga directement, atarudia kwa wende angalia kama atapigania kwao. Alors na sasa balimpiga Mkongo bata, unaona kama kwao sasa njo watabapiga za sana juu watakuwa wanakuwa sasa vile iko wao peke, hmm? Wakati yenye banapasha tia nguvu fasi moya, FARDC, wazalendo Barundi banatia fasi moya, tunapiga shenzi na shenzi zinakimbia. Mimi nakwambia une semaine tu bakipatia commandement bazalendo, anasema no, muzalendo ndio anakamata commandement de guerre. Mimi nakwambia une semaine aba wana wanakimbia fasi yote kwenye wiko. Mais wakati yenye banaenda tutilia batu ya tumbu, batu benye mafrançais ya mingi, simwache kwanza ile mafrançais, tuache kwanza ile mafrançais bwana. Kama munataka pana ushudu, mushuhudie mkiswahili. Hapa tuko mu est juu tunapenda kila population na ule wa chini asikie venye mko mnasema. Ndio maana tunataka tuambie wa porte parole ya FARDC. Hapana tu Kifaransa. Hayo Kifaransa ndio inatumika Mkongo tu. Mko mnasema na Kiswahili nayo itakuwa ni arme ya mzuri. Juu ile français inatumaka watu wengine basisikie kwenye muko. Inakuwa sasa vile mnajifichika. Na mko mnajifichika wapi? Si ni nchi ni yenu. Hmm? Oh, hatupendi kujitia ku réseaux sociaux. Kama mpendi kujitia ku réseaux sociaux, réseaux sociaux itabatia hako. Muoneshe ma action grave zenu, muoneshe ma action grave zenu, nayo itatupatia moyo, itaonesha population kama kumbi FARDC iko natumika. Mais wakati yenye Mungu mnasema nous sommes déjà ici et non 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 eh, ah, mwachane na bile mwachane na vile vya mafrançais ya mingi mingi eh. Sema Kiswahili, tuko Luvungi, tuko Kalemie, tuko fasi fulani, na nyie mukiri kwenye muko. Adui iko na manipuler batu à partir ya Kiswahili na à partir ya réseaux sociaux, anabambia tuko fasi fulani, tunakuya batu wanatetemeka. Et pourquoi pas nyie mwezi kuwa na démentir ile masemi tena muni démentir mulugha yenye batu yote banasikia, c'est bon parce que Kiswahili inakuwa traduit. Kama mkisema Kiswahili hapa, mwenye ko Amerika atasikia, mwenye ko Ulaya atasikia, mwenye ko wapi atasikia. Si mimi niko nasema hapa na nyinyi wote mnasikia. Iko mzuri sana tena sana tena sana zaidi ya sana, wakati uko porte parole wa gouvernement wala uko porte parole, tuambie mkiswahili wane wala hata mulingala basi, tuambie niko Uvira, niko Kalemie, niko Kiliba, niko Luvungi, tuko hapa. Donc ni kusema hata useme sasa tuko fasi gani, unasema tuko hapa na unaonesha kwenye huko tu, hakuna problème, parce que ile inapatia batu nguvu ya kuendelea na kuwa nyie bale bashaanza monter banakamata basoda Israeli. Ushona basoda ya Kongo wanavala noir tu asebiko wanakimbia banaenda Kalemie. Hmm? Unaona ile ni mamontage. Na mwenye anapenda kukimbia, okay, atie bunduki chini akimbie, mwende kumarato. Kama mtafa tour du Congo, je ne sais pas, mtenda na kimbia mkafa tour du Congo, hakuna problème. Repli stratégique zenu zinaanza. Oh, tunafanya ka repli stratégique kwanza ka 55 km, tunafanya repli stratégique à ne pas à loin. Ah, wandugu yangu, tukuwe nasemaka ukweli, bile vyenye muko munafanya haiko, ni ujinga, haiko bwanaume, ni ujinga tena ni ujinga sana. Wakati mnaweza kuwa mnatangaza, unasikia soda mzima anasema no, tulirudia kidogo, tulireplier parce que mkubwa shefu alituambia tureplier. Ah, mko baimbwa sana kabisa.
Hakuna repli stratégique yenye iko inafanyika ku bazalendo. Bazalendo biko pes. James Fyeka Adui iko Katokota. Nabambia hivi, James Fyeka Adui iko Katokota. Mzee Amuli ya Kotumba iko Luvungi na équipe yake yote. Makanaki iko Luvungi kwa muda huu na équipe yake yote. Kalemie nani Kiliba, mzee Ruku, jeshi ya hayati Rukumeta iko pale, unasikia? Donc ni kusema majeshi ya wazalendo wanaendelea kujipanga mu route numéro 5 vizuri sana na Plaine de la Ruzizi kabisa. Nikwambie kama hapa Mungomo ako ewane, hakuna usiku na hakuna mchana hapa kabisa, ni système ya baninja, tuchinje tuue, ndio binye biko pale. Kisu ndio natumika hapa Mungomo natumika système ya kisu, ni kusema baïonnette ndio iko inatumika kabisa hapa Mungomo. Mungomo, nikwambie kama arme kubwa ya M23 ilikuwa inashimikiwa pale Ngomo, bazalendo baliitwala, balibeba, balipiga jeshi za M23 kisu kwingine na bakabeba ile bunduki yenye ilikuwa inashimama Mungomo. Hapa M23 inasirika mubaya sana, donc bashapata levimbo moya ya danger, banaanza kimbia. Donc ni kusema hapa yenye appui yenye biko nayo hapa, appui yenye M23 iko nayo hapa, wakati yenye banapigana kule ngambo ya Bugarama banapiga nao mabombe. Donc ni kusema biko na appui yenye natoka Bugarama, alors bazalendo banashindwa kama nao baanze sukuma Bugarama wala. Alors unaona utasukuma Bugarama na hapa pembeni yako kuko wengine, ile unaona kama inakuwa sa défaillance, eh? Donc ni kusema M23 iko inapigana na mikono mbili yote, inapiga gauche, inapiga droite, inapiga mkongo na aba ba Bugarama nao wanapiga. Donc ni kusema Bugarama iko nafanya appui mu ku M23. No, hapa njo kwenye problème iko sasa, inabidi kukue ingine système ya kupiga na Bugarama. Donc ni kusema kama Bugarama inapiga na wazalendo nao wapige kule kwenye ile Bugarama iko napigia. Donc ni kusema aba biko Mungomo balikuwa wanapiga Kamanyola, Bugarama nayo inapiga Kamanyola, unakutana inakuwa ni mapigano mbili, appui na défense ya M23 inakuwa inapiga na kule appui nayo inakia inapiga, alafu hapa basoda ya FARDC bakachanganikiwa. Wakati balichanganikiwa, bakaanza mbambana yango, bakakimbia, bazalendo bakabakia pale yuko wanapigana bo peke. Kiangalia nyuma wakutana bajamaa balishaanza fuir, ndio kufika hapa Sange pale. Sasa walifika kule kilalo ya Sange, bazalendo banabambia amutakimbia, amutakimbia, turudie kule kuvita. Njo fuyo ilianza vile pale Sange, fuyo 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 fuyo, njo kuanza pigana sasa, si njo kutosha grenade bakapiga mubale ba M23, yani mubale ba M23 ya FARDC, ile FARDC M23 bakaipiga mu magrenade kama ine hivi zikapasuka make pale bo. Kwa bahati mbaya kulikuwa watoto yetu wenye nao walipasuliwa na zile grenade ambazo zilipigwa pale Sange kwa kufuatana na hii ukimbizi ya wa FARDC, bafaux FARDC benye biko wanakimbia, ba M23 FARDC benye biko wanakimbia kutoka, balikuwa nakimbia kutoka huko. Njo mimi nakwambia batu panique ikakuwa, batu wakaanza sema no, Sange nakamatiwa na Luvungi nakamatiwa. Donc bakaanza kuwa na tamka vile, sababu baliona ile événement ya FARDC. Sasa tunataka tuulize FARDC hivi, ile mapete munapataka inatokaka wapi? Inatoka mkitu gani?
Shi tunaya kama mwenye anapata pete ni ule mwenye anayua vita mzuri sana na ameisha pigana hatari moya wala mara pili wala mara tatu, na ndio banampatia triomphe. Hawezi pata victoire sans triomphe, hawezi pata victoire sans guerre, haiwezekani. Victoire yote inatokaka mu guerre na triomphe inapatikana kwa sababu ulishinda. Na hata Biblia inasema washindaji ndio watapata taji. Sasa wewe unaenda pata taji ya na uyashinda, ulishinda wapi usije upatie taji? Mimi nakwambia inawezekana. Mimi ningelikuwa president de la Republique, FARDC yote ningetosha mapete yote banakuwa bakurutu, bote kwanza, mapete kwanza zingekuwa chini kwanza zote, jua haiko mapete zile, hmm? Okay, kama tunasema seme unaona masaa zetu zinaenda. Ni mimi wako Kolomboka, ponda subscribe yako ndugu yangu, na hii itakuwa mzuri sana kwetu sote kwa pamoja. Que Dieu vous bénisse, tuko na nyie saa zote, twende ku Holly.